Nianze kwa kushukuru Mungu pia. Jumapili iliyopita ya tarehe 4 mwezi huu wa 9 tulikuwa tunamalizia mkutano wa Injili kule Samaria, lakini vile vile ndio tulifanya uzinduzi wa iliyokuwa kazi mpya ya Mwinyi Samaria Temple. Tulizindua rasmi sasa kuwa tawi, na wale ambao tulipata nafasi tulifanya vizuri. Sayuni Kwaya walituwakilisha na baadhi ya washirika na watumishi tulikuwa kule, maana tusingeweza kufunga ibada kabisa na kuhamia kule, lakini tulijigawa na tulifanya vizuri. Kwa hiyo sasa Samaria ni tawi rasmi kufuatana na miongozo ya kanisa letu la FPCT. Na wasalimu katika jina la Yesu jamani. Amina. Na kukaribisha sasa katika ibada ya leo kwa wageni, kwa sababu tuna wageni hapa wamejitambulisha, na mimi nijitambulishe kwenu. Mimi naitwa Mchungaji Elias Shija, ni mwenyeji wa hapa, mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu, na tuna mambo ya kufanya baada ya ibada hii. Kama mlivyosikia, wengine wataketi hapa, mimi mwenyewe nitakimbia cheo ile ndoa ya yule kijana wetu Dani, na mimi na mama tunahusika huko pia kwa namna fulani. Kwa hiyo lakini ni baada ya ibada. Niwakaribishe katika ibada ya leo. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Hilo ndio somo letu la leo la tarehe 11 mwezi wa 9 2022 hapa FPCT Yerusalemu. Na andiko letu tutakaloanza nalo, bila shaka wengine mmesha ufahamu huo mstari uko wapi, lakini kwa ajili ya kumbukumbu niombe tusome Warumi sura ile ya 8, tuanze na mstari wa 31. Warumi 8 mstari wa 31. Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Warumi 8:31 mpaka 39. 32. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewastaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kondoo, kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Ushindi katika maisha yetu ya kiroho unapatikana Mungu anapokuwa yuko upande wetu. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ushindi katika maisha yetu ya kiroho daima unapatikana wakati Mungu anakuwa upande wetu na anakuwa kinyume cha maadui zetu. Nikichukua mfano wa hizi timu, timu rafiki, timu zinazotaniana miaka na miaka, Simba na Yanga. Wangapi ni Simba hapo? Usinyoshe mkono. Yanga je, na wenyewe usinyoshe mkono, lakini wapo hapa hapa. Wengine Azam wako hapa. Nataka kutoa tu mfano. Tunaposema akiwa upande wetu, maana yake kuna upande mwingine. Jamani, si ni sawa sawa? Maana yake kuna upande wa pili. Hebu fikiria kama Yesu angeshuka kimwili hapa wakati kuna mechi ya hao watani hao wawili niliowataja, ukamwona live, ukamwona mbashara, kwa uchokozi tu akasema leo kwenye mechi hii sio wanasimama upande ule wa uwanja na upande huu wa uwanja. Sasa nashuka nasema leo hii mimi nasimama upande wa timu mojawapo. Kwa mfano nasimama upande wa Yanga. Sasa wana Yanga msianze kufurahi, huo ni mfano tu. Anasimama yani mzima mzima, mnamuona kabisa Yesu kasimama pamoja na timu ya Yanga. Halafu upande ule wa Simba asimame na mwingine ambaye sitaki kumtaja. Kwa wale wanaojua wameshajua na matokeo yake. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Timu yoyote, mahali popote ambapo Yesu yuko upande wa mtu fulani, ujue ushindi ni wa uhakika. Jamani, si ni sawa sawa? Sasa Mungu anasema akiwa upande wetu, yani kuna timu moja iko huku au kuna kundi liko huku na mimi niko upande huu, halafu nikasimama pamoja na Yesu. Wasahau kama kuna kushinda upande ule. Maana ninasimama na aliyeumba mbingu na nchi. Ninasimama na aliyeniumba mimi mwenyewe. Ninasimama na wale ambao wanasimama kinyume na mimi, amewaumba yeye mwenyewe. Sasa utashindana na muumbaji. Kwa hiyo aliye upande wetu, yani Yesu Kristo anapokuwa pamoja na sisi, ushindi ni wa kufikia. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ndio maana mwandishi Mtume Paulo akiwaandikia Warumi anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yaani uwe na Mungu kwenye upande wako, yuko Mungu na wengine wasimame. Hata kama watasimama wengi wa kutosha, wanapingana na wewe katika mambo mbalimbali, ushindi ni wa uhakika. Na kauli hii au neno hili linataka kututia moyo mimi na wewe, sisi tuliomwamini Yesu, sisi tuliokoka, ya kwamba hata kama tunakutana na changamoto za namna yoyote, nikishajiridhisha, nikishajua kwamba pamoja na haya yote Yesu yuko upande wangu, sijajichanganya. Sawa, changamoto zinatokea, zinawapata watu wote, zinawapata masikini, zinawapata matajiri, zote ni changamoto. Ukitupiwa changamoto ya bwana mkubwa inakuangusha kabisa mweleka. Kila mmoja anapata changamoto kutokana na saizi yake, lakini changamoto, hakuna mwanadamu ambaye hana changamoto, hayupo duniani. Hata wale ambao nafikiri wana raha wana changamoto, wewe watembelee, watakwambia kama wakifunguka. Hakuna mwanadamu hana changamoto, ziko za namna mbalimbali. Sasa Bwana Yesu, haleluya, akiwa upande wangu mimi, akiwa upande wako kwenye ndoa yako, akiwa upande wako kwa watoto wako, nakwambia mapepo wote wajipange, mashetani wote wajipange, wachawi wote wajipange, hakuna atakaye faulu, maana mbingu iko upande wako. Sasa siri ni hii, tunakuwaje sasa naye ili awe upande wetu? Tunafanya fanyaje? Mazingira gani Ili Bwana awe upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeweka bayana kuwa kuna vita vya kiroho dhidi ya nguvu za giza na pepo wabaya. Imeweka bayana kabisa. Na kuna wakati mwingine unaanza kulaumu watu kwamba labda hawajanifanyia hivi, nilitarajia atanifanyia hivi, hajanifanyia hivi. Kumbe unamlaumu bure. Kuna nguvu pale katikati imeshikilia vitu fulani fulani, na wewe unaanza kulaumu mtu. Ingekuwa ni vizuri sana kupeleleza na kuchunguza mazingira, maana wakati mwingine unaweza ukasema mbona fulani ananifanyia hivi, mbona wanafanya hivi? Kumbe kuna nguvu pale katikati ya giza, kuna maajenti wa yule adui, wala yule unayemshakia siye. Na ikitokea kwamba ameingia katikati, basi anatumiwa kama ajenti, lakini mwenye ajenda yuko nyuma. Na kama ni hivyo, nikasimama sasa na Yesu, yote yanapukutika, vyote vinaanguka, vyote vinasambaratika, kwa sababu ninaye aliyeziumba mbingu na nchi yuko upande wangu. Kwa hiyo katika vita hivi ushindi ni dhahiri kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Tumesoma hapa ya kwamba sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Maana yake nini? Hatuishii tu kushinda. Tunashinda halafu tunateka. Tunashinda halafu tunatawala. Ndio maana inasema sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa ibada hii naomba tuangalie mfano mmoja mzuri sana katika Biblia, katika Agano la Kale. Mko tayari watakatifu wa Yerusalemu? Twende katika kitabu cha Danieli. Twende katika kitabu cha Nabii Danieli sura ile ya 3. Tuangalie jinsi Mungu anavyofanya anapokuwa upande wetu. Sura ya 3. Tuangalie mfano mmoja mzuri pale. Tuangalie changamoto moja ambayo ilitokea kwa vijana wa Ebrania watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa ni vijana wa Kiebrania, wako katika nchi ya ugeni, lakini msimamo wao ni thabiti. Msimamo wao wamemchagua Mungu, hawataki kujichanganya. Na kabla sijaenda kusoma, nitaje siri ya ushindi wao. Kuna mambo matatu kwa ajili ya muda, ili tunaposoma tutapita humo tukiyapima. Siri ya ushindi wa hawa vijana ambao Mungu alikuwa upande wao. Siri ya kwanza, walikuwa wamejitenga na uovu. Walikuwa wamejitenga na uovu. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamejitenga na uovu kabisa. Na niwasomee hayo maandiko yanayozungumza juu ya kujitenga na uovu. Walijitengaje? Ili twende kwa mtiririko. Tutarudi ile sura ya 3. Danieli hiyo sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza, tukianza na mstari ule wa 6. Vijana hawa walichaguliwa. Mfalme Nebukadnezar alikuwa anatafuta watu wa kutumika, na wakapewa mtihani, wakakusanywa vijana wa aina mbalimbali, na wao hawa wakawemo watatu hawa. Lakini wakaambiwa katika majaribio watakayofanya ni kwamba watatunzwa katika nyumba ya kifalme, watalishwa posho ya mfalme ambayo mfalme alikuwa anapata, divai na kila kitu. Baada ya majaribio hayo ya muda wa kutosha kama siku 30 hivi, basi watapimwa au wataangaliwa wanaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa ni vijana wenye elimu kabisa, wenye elimu, na Mungu aliwapigania. Mstari ule wa 6, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina Alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego, jina la mwinjilisti wetu hapa. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Hapo ndio ninaanzia sasa. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatafanya nini, mlio na Biblia hapa, hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Inatosha hapo, utasoma sasa mpaka 16. Danieli alipoazimu hivyo, na wenzake wote wakamuunga mkono kwamba sisi hatutafanyiwa majaribio ya kunenepa kwa kula chakula cha ikulu, kwa sababu chakula cha ikulu, ikulu ile ilikuwa ni ikulu ya mwabudu sanamu, na vyakula vilikuwa vinachanganywa na vitu vya mizimu mizimu ya kisanamu sanamu. Divai na yenyewe imetamkiwa mambo haya. Ingekuwa tu ni divai ya kawaida, tukakataa divai ya kawaida, lakini chakula cha ikulu ile kilikuwa kinachanganyika na mambo ya miungu. Kwa hiyo wakakataa, akasema sisi tuko tayari, lakini tunaomba tusipewe hiyo posho, muendelee tu kutuangalia, lakini posho hii sisi mtuache, kwa sababu kama ingekuwa ni lugha ya leo, sisi tumeokoka, hatutakula chakula hicho, kina mambo ambayo hayatuhusu. Wakamwambia yule mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akasema, jamani, mtasababisha nichinjwe. Ile maana ya kwamba mtasababisha kichwa changu kiondolewe, mtasababisha mimi niuawe. Mnanihakikishiaje sasa usalama wangu kama mnakataa? Maana mimi nitakaguliwa, mbona hawa hawali? Danieli akampa pendekezo, akamwambia hivi, tunaomba sisi utupe mtama, mtama tu, ila iwe siri yako. Sisi tunakula mtama na hawa wanakujia divai na vyakula vya nyumba ya mfalme, na sisi mtama. Hapo tayari kuna mgawanyiko, kuna Simba na Yanga. Mtama chakula cha mfalme, mtama chakula cha mfalme. Baada ya muda fulani utupime uone, sisi hatuna shida. Ukiona tumekonda, si tutaonekana tumekonda. Akawapima, akawapa siku. Alipowapima, kadri siku zinaendelea, hawa wanaendelea kunawiri, wanaokula mtama ambao ni Daniel pamoja na wenzake, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yao, kwa sababu wamechagua fungu la kutokujitia unajisi, wamechagua fungu la kutokutenda uovu kwa Bwana. Siku zilipokuwa zinaendelea, akaona kumbe hili jambo linawezekana. Akamwambia, jamani, endeleeni na posho yenu mpaka nitakapoitwa, maana mtakapoitwa mtaonekana hamjakonda tena, ninyi ndio mmenawiri. Hawa wanaendelea na vya mfalme na wao wanaendelea na mtama wa maji. Baada ya hapo, walipokuja kupima, walipokuja kuonekana kwamba wanafaa ni Meshaki, Shadrach na Abednego wanaokula mtama. Siri yao kubwa, wamejitenga na uovu, hawataki unajisi. Hiyo ni siri ya kwanza. Tumshangilie Yesu, jitenga na uovu. Kwa hiyo siri ya kwanza ya Mungu kuwa upande wao, kujitenga na uovu. Haleluya, watakatifu, haleluya, ni kujitenga na uovu. Unataka Mungu awe upande wako, awe rafiki yako, acha makorokoro. Kisema makorokoro wa Tanzania wanajua vitu vya ovyo ovyo visivyofaa. Mtu anasema nimeokoka, lakini ana vitu vya chini chini. Achana navyo kabisa. Unakaa upright, unakaa umenyoka, unakaa sawa sawa. Kisema nimeokoka, maana yake nimeokoka, nimeacha vitu vyote vya dunia. Nakwambia huhitaji hata wakati mwingine kukaa unakemea mashetani. Ukikaa sawa sawa na Bwana, anatuma ulinzi juu yako, maana wewe ni wa kwake, mbingu inakuwa upande wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri ya kwanza ya Shadrach, Meshach na Abednego. Hawakujitia unajisi, walikataa hata kama ni vya ikulu. Wanasema hapana, vya ikulu ya hapa duniani vitatusaidia nini sisi? Sisi ni wa ikulu ya mbinguni. Mpe Yesu makofi. Na wewe ni wa ikulu ya mbinguni, usibabaishwe na vya dunia hii, vyote vinapita. Akasema sisi tunabaki na Mungu na tunabaki na mtama wetu, ili kusudi la Mungu lisije likabadilika kwa maisha yetu.
Hiyo ndio siri ya kwanza. Siri ya pili ya vijana hawa, walichagua kumwabudu Mungu wa kweli peke yake, hawakuchanganya na kuabudu miungu mingine. Walichagua kumwabudu Mungu wa kweli peke yake, hawakuchanganya kuabudu miungu mingine. Na hii ndiyo kauli yao ambayo tutasoma tu kwa kifupi kwa ajili ya muda, ambayo walimwambia mfalme. Sasa iko katika Danieli sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 18. Lakini jambo la tatu ambalo ni siri ya Mungu kuwa upande wao hao vijana, walimwamini na kumtegemea Mungu asilimia zote 100. Yaani walikuwa wanasema sisi ni Mungu, hakuna kitu kingine. Yaani walimtegemea hata kwenye matatizo makubwa, hawakutangatanga, walisema sisi ni Mungu tu. Kwa hiyo siri ya kwanza, walijitenga na uovu. Siri ya pili, walichagua kumwabudu Mungu pekee wa kweli, hawakujichanganya na miungu. Lakini siri ya tatu, walimwamini Mungu na kumtegemea asilimia zote 100. Unaweza ukasoma katika Danieli sura ya 3 mstari ule wa 28. Niende kwenye kipengele hiki cha pili, kuchagua kumwabudu Mungu wa kweli peke yake. Jambo hili nimekuja nikagundua kwamba kuna watu hata kwenye makanisa yanayoitwa ya watu waliokoka, kuna watu bado wanachanganya. Jamani, kuna watu bado wanachanganya. Pengine sio hapa Yerusalemu, lakini kwa sababu nafundisha, si niseme, si nifundishe. Kuna watu bado wanachanganya. Hawa vijana hawakutaka Mungu mwingine yoyote. Nikaja nikagundua kwamba kuna watu hata kwenye baadhi, maana sio yote, baadhi ya makanisa ya kiroho hata wachawi wamo. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, watu wanaenda kuanguliwa kabisa, watu wanazindika biashara zao, wapo. Safari moja nikupe mfano haya. Safari moja nilikuwa nimealikwa kuhudumu mahali fulani nje ya mkoa huu kwenye kanisa la kiroho tena la FPCT. Wakati najiandaa usiku, naomba, nikiomba nashusha maombi, Mungu unataka niseme nini? Kila nikiomba nasikia sauti inaniambia uzungumzie juu ya wachawi. Kasema zungumzie juu ya wachawi, yani nakukemea uchawi. Nikajiuliza, kwenye kanisa kama la FPCT hivi unazungumzia mambo ya wachawi? Hao watu wameokoka, wamejaa roho. Nikitaka kuacha nasisitizwa zungumzia mambo ya uchawi. Mwishowe nikachukua na maandiko nikafungua. Kesho yake asubuhi niliposimama kama nilivyosimama hivi, nikafungua Biblia nikawaambia, Bwana amenisukuma sana nikemee na kuzungumza juu ya hatari ya watu kuchanganya Ukristo na uchawi. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, uko salama eneo hilo? Muulize tu kwa uchokozi tu, uko salama eneo hilo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kuhubiri, nikaanza kufundisha, nikaanza kuhubiri, nafundisha. Mwishoni nasikia nisukumwe, kama wewe uko hapa, umo humu kanisani, lakini unajishughulisha na mambo ya uchawi na ushirikina, pita hapa mbele. Hakuna wa kusimama. Nikarudia tena, nasema kama uko hapa kwa usalama wako. Nikarudia ya tatu, nasema ya mwisho, simama. Jamani, alichomoka mama mmoja toka kwenye viti kwenye kanisa la FPCT, kachomoka mpaka mbele hapa, kaanguka. Sasa wale wanaomfahamu, maana ni wa kanisa lile, si wakasogea, ni shemasi, ni mama shemasi. Anasema shemasi, shemasi ni mchawi, tuna shemasi mchawi hapa. Ngoja sasa kuja kumuuliza kwanza, tukamwombea sala ya toba. Nikamuuliza, ni kweli wewe unajishughulisha na mambo ya ushirikina? Ni kweli ni mimi.
Ili tuombe sawa sawa, sisi tukambandikiza mtu jambo sio la kwake. Ni kweli ni mimi. Si akafunguka sasa mbele ya wachungaji, mbele ya viongozi.
Anasema mimi ndio nimesababisha hata hapa kanisani hawaelewani, wakikaa kwenye vikao wanagombana, kwa sababu mimi nilitumwa kama wakala wa kusambaratisha kanisa. Kwa hiyo magomvi yote hapa kanisani ni mimi.
Akaanguka tena. Po! Ninachokifundisha na kifundisha nikijua. Wapo wachawi makanisani wanaabudu nusu na huku wana hirizi zao. Niliwashuhudia yule kijana wetu alikuja kutuhubiria hapa Saidi yule wa Dar es Salaam. Si nilikuwa nahubiri cheo, kumbe ana hirizi hapa, ameiweka hapa, ameificha kwenye shati. Lakini Roho Mtakatifu alikuwepo akamkamata na hirizi yake. Wakati umefika hirizi zisiwemo kanisani kwa jina la Yesu. Wakati umefika wachawi watambulike kanisani. Wenye chenga chenga wanaotumia madawa wanafukiza alafu waje kanisani wanaumbuka kweupe, mchana kweupe. Roho Mtakatifu afanye kazi ya kusafisha safisha kanisa lake. Jamani, tukaombea shemasi wa kike akatubu uchawi wake, na alipotubu uchawi wake kanisa lile lilitulia mpaka leo na likaongezeka, likaongezeka. Ninachokizungumza kwenye pointi ya pili, hawa vijana walikuwa ni vijana ambao hawachanganyi giza na Mungu, walimwabudu Mungu wa pekee peke yake, wa kweli, hakuna miungu ndani yake, na ndio maana mbingu ikahamia kwao, ikawa upande wao. Kila walichokuwa nakifanya kikikutana na upinzani, mbingu inashuka inakuwa upande wao. Unataka mbingu iwe upande wako? Simama kwenye kweli, usichanganye changanye. Kuna kapambio walikuwa wanaimba miaka ya nyuma hapa, Yesu hapendi michanganyo. Michanganyo, michanganyo, Bwana Yesu hataki michanganyo. Mnakakumbuka kale kapambio? Ni kazuri, kana chokonoa vitu fulani fulani. Wangapi wana amani na somo la leo? Acha kabisa, kama kwa bahati mbaya unakuwa mguu pande mara unachukua na vya huku, acha kabisa. Kaa sawa sawa, mguu sawa kwa Yesu Kristo peke yake. Hata shindwa kukutetea, mpaka kwenye biashara yako atakutetea. Bwana, tumeombea watu walikuwa na upinzani hata kwenye biashara zao, Mungu ameingilia kati. Hakuna eneo Mungu haliwezi, anaingilia kati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu sisi, hakuna anayetuweza sisi. Tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa sababu yuko upande wetu. Mazingira, jitenge na uovu, mwabudu Mungu wa kweli, usichanganye na mambo mengine. Haleluya. Hebu sasa twende ile Danieli sura ya 3. Niwaonyeshe mistari michache halafu twende mbele. Danieli ile sura ya 3. Tuchukue tu mistari michache kwa kuokoa muda. Kwanza nisimulie. Ukitaka wewe tu utasoma kuanzia Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka ule wa 30. Lakini kwa kuokoa muda niwasimulie kilichotokea. Hawa vijana hawa ambao wamempenda Mungu na wameonekana kama kinara au vinara katikati ya vijana, walipochaguliwa, ikatengenezwa hila ya kwamba hawa lazima tuwakomeshe. Ikatolewa tu tangazo ya kwamba kuanzia sasa mfalme anasimamisha sanamu na kila mtu lazima iabudu, anguke mbele yake na kuiabudu kabisa. Ambaye hata iabudu atatupwa kwenye tanuru la moto, atakutana na mkono wa chuma wa mfalme. Kumbe wanatafuta tu hao. Hivyo unafahamu kwamba huwa tunatafuta. Wanaweza wakafanya jambo fulani.
Watu kule ofisini, kumbe wanakutafuta tu wewe, wanakutafuta tu, huyu tutampataje huyu? Sasa wakati imewekwa hiyo, hawa vijana sasa ndio wakaibuliwa ule msimamo wao. Msimamo wao ni kwamba hatuwezi kuabudu Mungu mwingine, tunamwabudu Mungu wa pekee, Mungu wa kweli peke yake, tuwezi kuabudu miungu mingine. Vijana hawa walipoonyesha msimamo wao, mpaka mfalme mwenyewe akajitokeza ili ajaribu kuwaomba, je, ni kweli au mlisikia vibaya? Mbona ninasikia mna msimamo wa kutokuabudu? Hebu labda kama mlisikia vibaya, basi itakapopigwa tena zomari na nini na nini, sasa muanguke. Mnanisikia? Ndio. Wale vijana wanamjibu mfalme kwa ujasiri. Naomba tusome pale wanapomjibu mfalme kwa ujasiri. Mstari wa 15 sura ya 3 Danieli. Anauliza sasa. Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Anasema mfalme mwenyewe. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa nini sasa, mlio na Biblia? Ghadhabu. Alipojaa ghadhabu, akawaambia watumishi, chocheeni hiyo tanuru mara 7 kuliko kawaida yake. Yaani ule ukali wa moto uwe mara 7 muichochee, halafu mwakamate mwatupe. Sikiliza sasa kilichotokea. Baada ya kuchochewa mara 7, wale watumishi waliombeba Shadraka na Meshaki na Abednego walipokaribia kwenye ile tanuru ambayo imekokwa mara 7 ukali wake, wakati wanawatupa, sijui walisema 1 2 3 tuwatupe, wakati wanawatupa kwenye tanuru, wote waliofanya kazi ya kuwatupa Shadraka na Meshaki na Abednego, ule moto uliwalamba, walikufa pale pale. Walijitoa muhanga, anataka kuteketeza Shadraka na Meshaki na Abednego. Wanaotupwa sasa, Biblia inasema, utasoma mwenyewe, napunguza muda. Inasema wamefungwa mikono, wamefungwa na miguu, yani wamefungwa kote kote, yani wanatupwa kwenye moto huku wamefungwa namna hii, ni kama tu wako namna hii, wafungwa, halafu wako kwenye moto. Cha ajabu, sema cha ajabu. Hawa wanaotupa wanafariki kwa ndimi tu. Hawa wako katikati ya moto. Hawa ambao wako katikati ya moto, ghafla mfalme mwenyewe katika kuangalia akaona watu wanatembea juu ya ule moto. Wanatembea. Si walikuwa wamefungwa miguu? Si walikuwa wamefungwa mikono? Nini kimetokea? Wanatembea. Kuangalia vizuri, anapoangalia vizuri, si tulitupa watu watatu, ninaona kuna mtu wa nne anatembea nao. Nani huyo mtu wa nne? Katoka wapi? Tumshangilie Mungu wetu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Mfalme mwenyewe alinyosha maneno akasema, ninaona watu wanne wanatembea, tena naona wamefunguliwa, yani kama na mikono walikuwa hawafanyi hivi, sasa hivi wanatembea kama wanajeshi kabisa, na mtu wa nne anatembea pamoja nao, wanalinga kwenye moto. Haleluya! Yesu wetu, Biblia imeahidi ya kwamba hata kama tutapita kwenye moto, hata kama tutapita kwenye maji mengi, hayatatugarikisha. Wapendwa, ni kweli tuliamini neno la Mungu. Ninajua kuna mtu fulani anapita kwenye moto. Nimetuma asubuhi nikwambie, yule mjumbe wa nne aliyetembea na Shadraka na Meshaki yuko Yerusalemu.
Alafu akamtafsiri, ninamwona huyo wa nne huyo ni kama mwana wa miungu hivi. Yaani anamtafsiri sasa, anatoa tafsiri ya yule mtu anayemwona, hayuko kama Meshaki na yaani sio mtu wa kawaida, anamwona kama mwana wa miungu, kumbe ni malaika. Oh, walipotupa tu mbingu imeangalia, hawa watoto wangu wamejitenga na uovu, hawa watoto wangu wamenichagua, hawaabudu miungu mingine yoyote, hawaendi kwa waganga, hawaendi kwa washirikina, wamewatupa kwa hasira. Ngoja na mimi nishuke na hasira hapo kwenye moto, tuone nani ni nani sasa. Kashuka malaika pale, naingia pale, halafu zile kamba zikakatwa. Ni kamba tu zilikatwa, wao tutasoma baadaye pale. Yaani walipokuja kuangalia jamaa, nguo ziko vile vile. Wewe upite kwenye moto alafu nguo ziko vile vile. Wewe acha utani. Viatu viko vile vile. Alafu anatembea kwa furaha. Halafu sijui walikuja wakanusa, maana walipowatoa baadaye wakasema hivi, hata nguo zao hata kaharufu hamna, hata kaharufu ka moto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanifuata? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wangu, Mungu akiwa upande wako, usiogope, usiogope. Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako, hakuna atakayeamua hatima yako ikiwa mbingu iko upande wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu uko upande wa mtoto wako, na utafanya hivyo usiku na mchana, utakuwa pamoja nao. Hata wale waliotumwa juu yake kuleta mashambulizi, tunavunja hiyo mipango, tunavunja hizo nguvu za mashambulizi kwa damu ya Yesu. Tunavunja, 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 tunaharibu kila aina ya roho za mashambulizi katika jina la Yesu Mwokozi. Na wote sasa tuseme amen. Tuseme wote amen. Shangilie Yesu mtetezi wetu. Shangilie Yesu Mwokozi wetu na mtetezi wako. Asante Yesu, asante Yesu. Tembea sasa, rudi kwenye sehemu yako. Bwana yuko upande wako na utunze nafasi yako, maana Bwana yuko upande wako, hatakuacha hatakuacha. Hebu tuimbe tena pamoja na praise. Huu wimbo, inua mikono, simama mliokaa. Tumalizie kwa kuabudu pamoja na praise. Tumpe Bwana hizi sifa. Inua mikono, tumpe sifa Yesu, amefanya mambo makubwa katika ibada hii. Anastahili yeye. Imba tena, imba tena, imba tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, msikilize. Msikilize kanisa, msikilize. Msikilize kanisa. Msikilize kanisa. Tuimbe ule wimbo wa kumtaja mwaminifu. Nasikia kuna kitu fulani kinaendelea kwenye ibada. Tusikatishe. Dakika chache. Sawa, huo huo huo. Inua mikono tuimbe uaminifu wa Mungu. Shikora baba. Shikara baba. Shikara baba.